Na kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii sasa nimkaribishe ndugu yetu kada wa chama chetu Mchungaji Msigwa aje kwa ajili ya kusalimia. Please, karibu sana ndugu yangu. Umepata ruksa kwenda pale.
Wanaume bado waheshimu wanaume
Asante sana DJ. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Nchimbi katibu wetu na mgombea umakamu wa rais oye! CPA Makalla oye! Mwenyekiti wetu wa Mbeya oye! Ndugu zangu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa nzuri ya kuweza kusemezana na mgeni rasmi Mheshimiwa Makalla. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kwa wale ambao hatufahamiani, mimi naitwa Mchungaji Peter Msigwa. Wakati ule tunajiandaa na serikali za mitaa tulifanya mkutano pamoja Uyole, wengine tulikuwa pamoja, na kwa haraka haraka nilikuwa chama kile ambacho juzi kiliongea hapa. Kwa hiyo nimekuja hapa kama kada wa chama, na kabla sijasahau niwakumbushe wana Mbeya kwamba Tanzania iko salama kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kama ilivyo desturi, chama kinajiandaa kufanya uchaguzi na vyama vingine vinapaswa vijiandae kufanya uchaguzi. Lakini jamaa zangu hawa, kama tulivyosikia kutoka kwa Machinga, wameanza kuweka mpira kwa pani. Na kwa sababu mama yetu ni mama ambaye wazungu wanasema alinyosha olive branch kwamba tupatane, alileta zile R 4, na chama chetu kinataka tupate mashindano ya kweli. Tunasema wasikimbie, warudi wapi? Kiwanjani. Kwa hiyo ninaomba mnipe masikio kidogo. Ndugu zangu hawa wamekuja na mkakati ambao mimi binafsi nauita mkakati butu, mkakati dhaifu wa kukimbia uchaguzi. Wao wanasema eti no reforms, no election. Huu mkakati nauita ni mkakati butu, ni mkakati dhaifu, ni mkakati ulioshindikana kabla haujaanza. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kwanza hawana uwezo huo, hawana rasilimali watu, hawana rasilimali fedha, na wao wenyewe wamegawanyika. Neno la Mungu linasema nyumba ikifitinika haiwezi kusimama. Nyumba ikifitinika haiwezi kusimama. Rafiki yangu mwenyekiti wao alisema wakati anaomba kura kwenye chama chao, nadhani wote tuliona, alisema anataka fanye reform kwenye chama chake kwanza. Moja ya reforms alizosema anataka kuzifanya ni ukomo wa uongozi kwenye chama ambacho kulikuwa na Nkurunziza alikuwa anatawala muda wote. Hiyo reform bado hajafanya. Alisema anataka kufanya reform za ukomo wa viti maalum ndani ya chama chao, hajafanya. Wametoka kwenye uchaguzi wamegawanyika. Anahitaji afanye reform, washikamane, wasigawanyike. Niliondoka Chadema, nilisema mara ya mwisho kulikuwa na ufisadi, kulikuwa kukosekana kwa haki, hakukuwa na demokrasia. Hayo mambo ndani ya chama kile bado yapo. Ili Kusimama kuitaka serikali ya CCM ifanye reform, wanatakiwa wawe mfano kwenye chama chao, hizo reform zifanyike. Muda huu badala ya kuanzisha mapambano mengine ya kuwapotosha Watanzania, na washauri kwanza wakijenge chama chao, wafanye reform kwenye chama chao, ndio waje watufundishe. Hawana sifa ya kutufundisha kufanya reform wakati wao hawajafanya hiyo reform na hizo reforms ndani ya chama. Lakini kama vile haitoshi, ndugu zangu, maendeleo ni mchakato, mabadiliko ni mchakato. Walosoma historia, kukomeshwa kwa biashara ya utumwa lilikuwa ni jambo baya la kumdhalilisha mwanadamu. Ilichukua muda mrefu, na mpaka leo kuna watu wengine wanaamini utumwa ni jambo la kawaida. Ndugu zangu, hata miaka ya 50 ya 60 wanawake katika nchi nyingi walikuwa waruhusiwi hata kupiga kura. Ndio maana leo mnasikia tunataka 50-50. Mwanamke amedhalilishwa kwa karne nyingi, na wengine wametumia maandiko kumdhalilisha mwanamke. Kubadilisha mtazamo huo wa kudhalilisha mwanamke imechukua muda, ni gradual, ni taratibu. Ndugu zangu, nasema haya, hata mabadiliko katika nchi hii si kweli kwamba Chama cha Mapinduzi hakijakubali mabadiliko. Kuna mabadiliko makubwa yamefanyika, na niwakumbushe rafiki zangu, Chadema au chama chochote hakina hati miliki ya kweli. Haki miliki ya namna ya kuiendesha Tanzania haimilikiwi na Chadema, inamilikiwa na Watanzania wote. Inawezekana kwa mtazamo wao, madai wanayoyaleta kwa mtazamo wao, kwa jinsi wanavyoona wao, yanaweza yakawa sawa, lakini sio lazima yawe sawa kwa kila mtu. Mabadiliko ya nchi sio familia. Mabadiliko ya nchi, nchi ni taifa. Tunapozungumzia taifa, tunazungumzia social stability, tunazungumzia political stability, tunazungumzia economic stability. Hatuzungumzi kipengele kimoja. Jamaa zangu hawa wanaangalia swala tu la kutaka madaraka. Mabadiliko katika taifa, mabadiliko ya mfumo katika taifa sio familia. Kama una duka lako, unaamka asubuhi unageuza meza zilikuwa huku unapeleka huku. Nina lazima uiangalie taifa kwa mawanda mapana. Unapozungumzia mabadiliko lazima uliangalie taifa kwa mapana. Tunahitaji mtengamano, tunahitaji uchumi, tunahitaji. Niwaombe wana Mbeya, msikubali kubugudhiwa, kudanganywa eti muingie kupinga. Tuingie kwenye uchaguzi, na niwaambie ndugu zangu, uchaguzi ni muhimu kwao kushiriki kuliko kutokushiriki, kwa sababu wasiposhiriki chama chao kitakufa, na sisi hatutaki chama chao kife. Asanteni sana kwa kunisikia.